Sawa eh? Katika watu waliowataja Bwana Mtume Muhammad, watatu ambao kalamu ya madhambi imeziwiliwa haiandiki, mmoja wapo wa anil majnuni hatta yufiqa, mwenda wazimu kalamu haiandiki hata yufika, mpaka arudi kwenye utimamu. Ndio wanawaambia mkimuona mwenda wazimu anabaka, nyinyi wazima msipomziwia dhambi mnapata nini? Atatokea mtasema jamani, muacheni sasa, atapata wapi? Muhurumieni na yeye. Ala, mziwieni. Tatizo sio yeye, tatizo hapa ni yule ambaye anabakwa. Si mmenielewa eh? Sasa muda hautoshi, kuna suala la mwendawazimu kuoa. Kwa mfano, chizi anamuoa chizi mwenziwe. Hapa inawezekana ikawa inafaa na inawezekana ikawa haifai, kwa kuwazingatia wa machizi, machizi baridi au machizi kichaa. Wakiwa machizi baridi inaruhusiwa kwa usimamizi, wakiwa vichaa hairuhusiwi, ni haramu, kwa sababu kuna wakati mtu mmoja ule kichaa utapanda, badala ya jimai atataka kung'otoa kitu chenyewe aondoke nacho. Sio yeye, yeye mwehu atamtwanga mwenziwe na rungu. No. Kwa hiyo angalieni, unasema yes, mwendawazimu mwenziwe wa namna gani? Hawa wote wakaguliwe kama wale wa kawaida tu mipoza, sawa. Lakini kama mcharuko, Sheikh anasema machizi watupu, litatokea la kutokea, mtahusika. Wala tulqu biaidikum la darara. Kwa hiyo tutawazia min babi saddi dharia eh? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipata kusema rufia alqalamu an thalathatin, ta'u tanwi'i vijana eh? Inaitwa ta'u madha? Kalamu.